Qala almuallif, anasema mtunzi wa kitabu hichi rahimahullahu taala, wal aqlu mauludun, akili imezaliwa, imeumbwa. Utiya kullu insani min alaqli, amepewa kila mwanadamu akili, ma arada Allahu azza wa jalla, kwa namna ambayo alivyotaka Allah mtukufu. Yatafawatuna fil uquli, wanadamu hawa wanatofautiana katika akili zao. Mithlu dharratin fi samawati, kama unavyoona sayari ndani ya mbingu ziko tofauti uwezo na ukubwa wake, basi wanadamu pia wao wanatofautiana katika akili zao. Wayutlabu min kulli insani min al'amali ala qadri ma ataahu min al'aqli, wayutlabu min kulli insanin min al'amali, na hutakiwa kwa kila mwanadamu kutekeleza au kufanya ala qadri ma ataahu Allah min al'aqli, kwa mujibu wa kiwango kile ambacho Allah amempa cha akili zake. Mtu anahukumiwa kwa akili yake, na upewa mtu majukumu kwa kadiri ya kiwango cha akili ambacho Allah amempa. Walaysa al-aqlu biiktisabin, jamani, akili sio jambo ambalo mwanadamu analitafuta na kupata kwa uwezo wake mwenyewe. La, wal aqlu laysa biiktisabin, akili haipo kwa sababu tu mwanadamu kaitafuta mwenyewe. La, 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 la. Haichumwi, haitafutwi akili. Innama huwa fadlun min Allahi azza wa jalla, akili ni fadila ya Allah kwetu sisi, ni fadila bana, kipawa cha Allah katupa, katuzawadia akili Allah. Kwa hiyo sisi wanadamu tunatofautiana uwezo wa akili zetu, kama unavyoona sayari angani zinavyotofautiana, basi na wanadamu akili zao namna Allah alivyowapa wanatofautiana uwezo, capacity ya akili ya mtu na mtu mwingine wanatofautiana. Kwa hivyo kila mmoja anajaribu kupewa jukumu na kuhukumiwa kwa mujibu wa uwezo na wa akili alikuwa nayo. Ndio maana mwanadamu akijitahidi akafanya jambo lakini akakosea, akili hiyo amekosea, ana ujira mmoja. Kajitahidi akasibu, ana ujira mara mbili, jitihada yake na kule kupatia. Kwa nini? Kwa sababu akili zetu sisi ziko tofauti, uwezo wako wa kuweza kufikiri tunatofautiana wanadamu. Unaweza ukauliza, sasa mbona tunaambiwa mtu asome, asiposoma ndio hivyo, inakuwaje? Kwani si ndio akili hiyo? Kwani Waislamu jamani, kuna wangapi wamesoma? Wana elimu tele, lakini kuna watu wallahi hawajasoma, lakini anamzidi yule aliyesoma kutafakari na kutoa vitu viko sahihi. Kasoma kweli kweli, lakini kuna mtu hajasoma, hajaingia darasani akasoma, lakini uwezo wake wa mambo kufikiri ni mkubwa sana. Kule kusoma, ku collect data, uweze kufikiri, utoe kitu. Sasa kuna watu hawajaingia huko, lakini uwezo wao wa kufikiri ni mkubwa. Ukimpa zile data tu, basi ana uwezo wa kufikiri na akatoa kitu tofauti na wewe ambao umesoma sana kupita kiasi. Huyo ndo Allah na namna alivyotumba sisi wanadamu. Asharhu, ufafanuzi. Anasema al-aqlu, nini maana ya akili? Al-aqlu huwa quwwatun, ni nguvu maalum. Yaj'aluha Allahu fil insani, nguvu hii maalum Allah ameiweka kwa mwanadamu. Yudriku biha al-ashya, anaweza kwa akili hiyo kujua vitu. Sisi wanasaikolojia wanapokaa na watoto, akikaa nao anasema naam, mtoto huyu akili yake kubwa sana, mtoto huyu saizi, mtoto huyu saizi. Kwa hivyo pamoja kwamba wadogo bado mambo mengi hawajasomeshwa, lakini ukimuona tu unaona mtoto huyu akili yake ni pevu kubwa sana. Kwa hiyo mtoto huyu kadiri ukimpa mambo basi atakuwa ni mtu mmoja mzuri sana na uwezo mkubwa sana, kwa sababu umempa data na akaweza kutumia akili yake, basi anafika mbali sana. Kwa hiyo ni nguvu maalum ambayo Allah anaweka kwa mwanadamu, yudriku biha al-ashya, anaweza kuvitambua vitu kupitia akili hiyo. Yaarifu biha dharra minan nafi'i, anajua kupitia akili hiyo chenye madhara na chenye manufaa, anajua hichi ni dhar na hichi ni nafi. Yaarifu biha ad-darra minan nafi, anajua chenye madhara na chenye manufaa kupitia akili. Wal khaira min sharri, na anajua khairi kutokana na shari, kwamba hii ni khairi na hii ni shari, anajua kupitia akili. La ahada, hakuna yeyote yule. La ahada, hakuna yote, yadri, anayetambua ma kaifiyatul aqli, akili ikoje, iko vipi. Hakuna yoyote katika wanadamu ambaye anayeweza akatwambia akili iko hivi, ina mzunguko wa duara, iko hivi na hivi. Hakuna. La ahada, hakuna mtu yote, yadri, anayetambua ma kaifiyatul aqli, akili ikoje. Hakuna anajua. Hakuna ajuae akili ikoje na wapi ipo, lakini anayo. Na ndiyo yule kafiri mmoja aliyoitegemea akili akashindwa kumtegemea Mola wake aliyemuumba, pamoja na kwamba ana uwezo mzuri wa akili yake, lakini kumbe akili haifahamu mambo mengi, haifahamu kitu. Akajenga dhana kwamba akili ndio kila kitu. Akatokezea yule ambaye ana akili lakini anamjua Mola. Akili ni njia ya kumtambua Mola. Tumeletewa wahi kwamba tutumie akili kutazama wahi tumjue Mola basi. Kwa hiyo yeye anakataa kuwepo kwa Allah kwa sababu ya akili yake. Kosa kubwa, kwa sababu akili ni ina mpaka, haioni zaidi. Sisi tunamjua Allah kupitia wahai. Mitume ameletwa kutusaidia sisi kumuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakatuachia maelekezo ambayo ni Qur'ani, tumtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yeye akadiriki kukataa kuwepo kwa Allah kwa sababu tu ya akili yake, akaweza kuwafinyanga na wale ambao yeye anawasomesha waelewe kwamba Allah hayupo kwa sababu tu haonekani. Akili yake hajaona, hadirikiki kwa hali zozote zile, haonekani kwa hawasi zote, kwa maana kwa macho hatumuoni, kwa kunusa hatumuoni, kwa dhauku hatumuoni, kwa kutachi hatumuoni, kwa hisia hatumuoni, kwa zote hatumuoni. Kwa hiyo huyu hayupo. Anadiriki kusema upepo, joto, baridi ipo, kwa sababu haoni kwa jicho, lakini kwa hisia anaona. Kwa hiyo anasema upepo upo, lakini Allah hamuoni. Kwa hiyo hayupo huyu Allah, dhahir al-batin bwana. Akasema Allah hayupo. Akawatengenezea picha vijana, akamwambia jamani, wanafunzi nyie, ukweli ni huu, mnaona ubao, tunaona ubao. Kwa hiyo ubao upo, meza mnaiona? Tunaiona meza, kwa hiyo meza ipo. Kiti tunakiona, basi kiti kipo. Je, mnamuona Allah? Wakasema Allah sisi hatumuoni. Kwa hiyo mwalimu akamwambia wanafunzi, kwa hivyo Allah hayupo. Kwa nini? Kwa sababu haonekani, kwa hiyo Allah hayupo. Haya majibu umetoa vijana baada ya yeye walimu kuwauliza. Maneno haya nasema tena ni mianukuu kwa mwanachuoni Said Hawa, kitabu chake ambacho ameandika silsila tatu, Allah Jalla Jalalu, kamwelezea Allah Jalla Jalalu, na akaona namna gani watu wanapotea kutokumtambua Mola kwa sababu ya kutumia akili zao. Kitabu hichi katika maudhui yake ya mwanzo mwanzo akizungumzia juu ya uwepo wa Allah, akanukuu kisa hichi ambacho kimetokea waqian malmusa, si kwamba kumecreate, kimetokea katika nchi za Ulaya. Mwalimu anafanya hivyo kwa amekiweka pale kuthibitisha kwamba maumbile ya mwanadamu yanathibitisha uwepo wa Allah, lakini akifika pahala akaitumia akili yake inamdanganya kwamba hakuna Allah, kama alivyokuwa kafiri huyu akamkataa Allah kwa sababu tu haonekani kwa hizi hawasi tano. Lakini ndani yake kuna mwanafunzi ambaye yeye kwao Ana maarifa ya kumjua Allah, anamjua vizuri Allah. Kwa hiyo akaona huyu mwalimu anawapotosha wenzangu, mimi hajanipotosha sababu nafahamu. Kwa hivyo akataka wanafunzi kuwafahamisha waelewe usahihi na hivi si sahihi, na pia na mwalimu wake naye amfahamishe, lakini atatumia methodology gani? Na huyu ndio mwalimu. Akaona kwamba tumie njia hii, mwalimu we, mimi nimekufahamu, wanafunzi zangu hawajakufahamu vizuri, naomba niwafahamishe kadiri nilivyokuelewa ili na wao waweze kufahamu zaidi mwalimu wangu. Usulubu huo ulimvuta mwalimu, akatoa nafasi kwa mwanafunzi. Mwanafunzi, nimekupa nafasi, wafahamishe bwana. Mwalimu kijana akasimama pale pale katika nafsi yake, akamwambia wanafunzi wenzangu wenyewe, naam, mmemuona mwalimu wetu, tumemuona, kwa hiyo mwalimu wetu yupo. Wanafunzi wenzangu, mmeona akili ya mwalimu? Akasema hata akili ya mwalimu hatujaiona, kwa hivyo mwalimu wetu hana akili. Mwalimu hakujua, angelijua asingempa nafasi bwana huyu, lakini hakujua. Qadarallahu mashaa fala, hakujua huyo, angezuia kabisa. Lakini sasa kajichongea, kaanza kijana kamaliza. Mwalimu anapandisha pressure kubwa sana. Ambia mwalimu, hapana mwalimu, nadhani kama ndakuwa sahihi, nimefahamu hivi mwalimu, kila ambacho hakionekani hakipo. Allah hatumuoni, hayupo. Siku anakubali hivi, anakwenda kwa alivyo mwalimu. Ndio imani yake mwalimu, ndio utaratibu wake huo. Kwa hivyo mwalimu wetu akili hauna, kwa hivyo na wewe huna akili, others tuoneshe tuione hii hapa akili yako. Mwalimu hana jawabu, kabakia pressure tu basi. Kijana akamwambia mwalimu, tukubaliane na moja katika mawili, una akili, Allah yupo. Pagumu kwake na yeye kusomesha watu kwamba Allah hayupo, kulinda itikadi yake na itikadi ya tawala zake kwamba hakuna Mungu, kwake na kwa gumu, lakini ushahidi ndio huo, kashakubali kwa ilmu, kakubali. Ama huna akili na Allah hayupo, hilo pia kwake ni gumu, kwamba hana akili kwake gumu, ana akili kwake gumu, lipi alichukue sasa? Lakini all in all, kijana amenusuru umma uliokuwa pale. Wale wote ambao walikuwa tayari washaingia kwenye ile mtego, kashawavusha, wakasema kumbe hii si sahihi, sio kwamba kila ambacho kionekana hakipo, kuna vingi ambavyo havionekana vipo, kwa hivyo Allah yupo. Wakarejea pale pale. Mwalimu hakuishia pale, ilibidi afanye jitihada kumtafuta mzazi wa mtoto huyu aende kwake, na kaenda kule ndo kabisa, ikiwa mtoto kakufikisha hapa, je, huyo alimsomesha babake itakuwaje? Kwa mwisho wa siku mwalimu naye kuelewa somo akaingia katika mstari. Basi huu ndio Uislamu, sio dini ya kibubusa, dini ya hoja. Kwa hiyo akili ni kitu ambacho tunavyo, lakini hakuna yeyote katika wanadamu anayeweza kutoa siri akasema akili iko hivi, iko hivi na iko pala fulani. Hakuna. Rejea katika maandishi utaulizwa akili ni nini na wapi ipo, lakini kaifia yake huwezi kuiona. Takhabbata nnasu fihi, watu wamezama sana katika kuitafiti akili wapate kuijua. Walam yasulu ila natija, hawakufikia kwenye matokeo. Hakuna alifikia matokeo akasema akili ni hii na iko pahala fulani, hakuna. Wamejitahidi, wamezama kweli kweli watu kuitafiti akili, lakini walam yasulu ila natijatin, hawakufikia kwenye tija. Na wazungu walipokuwa wajinga na wendawazimu, wao wanataka kila kitu kifanywe utafiti. Wakisikia mtu alikuwa na akili sana, very intelligent katika ulimwengu wa kifa, huwa wanakuwa hamwachi, wanafanya uchunguzi, wanataka wanatafuta, utaiona wapi akili yake, haionekani. Li'annahu, kwa nini? Ni kwamba hawakufikia tija ya kujua kwamba akili ni hii na iko hivi, wakatupa shape yake. Kwa nini? Li'annahu min asrari llahi, kwani akili ni katika siri za Allah tabaraka wa taala, allati, siri ambazo la ya'lamuha illa hu azza wa jalla, hakuna anayejua isipokuwa ni yeye Allah azza wa jalla. Bas, li'annahu min asrari llahi, ni miongoni mwa siri za Allah, allati, siri ambazo la ya'lamuha, hakuna anayejua siri hizo, illa hu azza wa jalla, isipokuwa yeye Allah jalla jalalu, alituka utukufu wake. Wal aqlu, anasema na akili, summiya aqlan, imeitwa aqlan li'annahu yaqilu al-insana amma yadhurruhu, Kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale ambayo yanayemdhuru. Mithla ma yaqilu alhablu daba anil infilat, kama vile ambavyo inavyomzuia kamba mnyama asipokonyoke akaenda sehemu nyingine, anafungwa anakaa pale, hawezi kuondoka, akatokomea akapotea. Basi ndio maana imeitwa hivyo, kwa sababu inazuia. Waislamu Waarabu wanaita ile, wanaifunga hapa, anavaa kilemba alafu wanafunga ile kamba juu ile kwa nyeusi, wakati mwingine nyeupe, ile inaitwa hagal. Ain aqal, tumike ain qaf lam, aqal wanaita. Wanatofautiana matamshi ya qaf baina ya lahaja za Kiarabu, lakini aqal kwa maana ni aqa qaf lam. Kwa nini imeitwa? Kwa sababu inafunga, na aqli kwa sababu inafunga. Kwa hiyo hapa imeitwa aql, limadha? Yaqilu linsana, inamfunga mwanadamu, inamzuia mwanadamu ama yadhuruhu, na yale ambayo yanamdhuru. Kwa hiyo mwanadamu anapona kwamba huu ni moto na unadhuru, hawezi kuingia kwa sababu inamzuia asiende kwenye moto. Akili inamwambia hapana, huu kuna dhara hapo, siingie. Akili hiyo. Yule mtu ambaye asiyekuwa na akili, akili yake ishakuwa haipo, chizi, mwendawazimu, ambayo hukumu imeondoka kwake yeye. Angalieni Waislamu, yeye hajui kwamba kina madhara kila kitu. Mwenye akili huwa hakai barabarani, gari linakuja yeye wala hana wasiwasi. Na yule gari ile kwa inavyokuja hivi itandhuru, ina madhara hii, anakaa pembeni. Ukimwona mtu gari inakuja, yeye hata kuondoka ondoka, wala hata hofu hana, anaweza kalala kabisa, kalala kabisa hivi, wala hana wasiwasi. Huyo siye, huyo akili yake haipo, chizi, haimzuii na kumjulisha kwamba hii ni dhara, ondoka, yeye yupo tu. Kwa hiyo unaokuja yeye hata habari hana. Huyu vipi jamani? Unaambia hamna kitu. Kwa hiyo tayari akili yake haina, ndio kwa hiyo hahukumiwi kisheria, kwa sababu akili yake ni mtihani. Yule mwenye akili anajua hii dhara, anajiepusha, hii ina manufaa, anaifanya. Ndio imeitwa akili kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale yanayomdhuru. Mithlama yaqilu alhablu adaba, kama vile ambavyo kamba inapomzuia yule mnyama anil infilati, na kupokonyoka akatokomea huko, kwa yule kamba inakafunga. Ndio yule bwana sahaba aliyekuwa anatoka kwenda zake katika mapambano ya vita, anaulizwa mnyama wako umemweka wapi? Akamwambia tawakkaltu ala Allah, nimetegemea kwa Allah. Kamwachia tu kama alivyo. Mtume akasema hapana, aqilha aqilha thumma tawakkal, kwanza mfunge. Aqil maana mfunge mnyama wako, kisha tawakkal kwa Allah subhanahu. Kwa hiyo asbabu ni mfunge, kwani itamzuia asiweze kutoka katika eneo lile kwenda sehemu nyingine, utamkuta kwa salama. Kwa hiyo mfunge. Kwa hiyo aqil maana mfunge, ndio maana imeitwa akili kwa sababu inamzuia mwanadamu na yale yenye kumdhuru, pia inamzuia mnyama ambaye anafungwa ile kamba kutokana nini na kukimbia akatokomea akaenda sehemu isiyojulikana. Wayusamma hijran, pia akili imeitwa hijr katika aya tukufu ya Qur'ani Allah aliposema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, katika hayo kuna haja ya kiapo kwa mtu mwenye akili? Lidhi, kwa mwenye hijri, akili imeitwa hijr kwa maana ya akili. Alhijru huwa alaqlu, hijr maana yake ni akili. Hijran mahjura, hajara ni kizuizi, kinga. Kwa hiyo inazuia, inakinga. Kwa hiyo imeitwa aqlu kwa sababu inazuia. Sumia bidhalika linao yahjuru linsan ama yadhuru, inamzuia, inamkinga mwanadamu na ile ambayo inamdhuru, imeitwa hijr. Ikapewa jina hilo kwa sababu ya kazi yake hiyo, imewana na hiyo maana ya mwanzo ambayo tumezungumza. Wa yusamma nuha, pia inaitwa nuha. Nuha kwa maana akili, nuha, annuha. Neno nuha asili yake naha, na kwa Kiarabu manake amekataza, amezuia. Kwa ndio pale pale inamzuia. Allah amesema inna fi dhalika la ayati liulinnuha, katika hayo kuna dalili na alama kubwa ya uwepo wa Allah kwa wenye akili. Ulinnuha yani ashabul uqul, yanakusudia watu wenye akili. Wayusamma al-lubb, lubb pia akili inaitwa lubb.
Zote lubu kwa maana ya labba ni kuzuia na jambo fulani. Labba kwa imeitwa vile vile labba, labibe. Allabibu yuqalu bil ishara, mwenye akili huambia kwa ishara tu anafahamu, ama sio na akili hata ufanye vipi ya kuelewa, lakini mwenye akili ishara tu, basi ukipa ishara anafahamu nini kinachoendelea. Kwa hiyo lub imeitwa akili li ulil albab, kwa wenye akili, yani ashabul uquli, watu wenye akili. Ali Imran aya nambari 190. Fahadha alaqlu min ayati llahi azza wa jalla, akili ni miongoni mwa dalili na alama za uwepo wa Allah azza wa jalla. Wa qawlul muallif, na tamko la mwandishi, wa qawlul muallifi laysa muallifa, wa qawlul muallifi, na kauli ya mwandishi, huwa mauludun, alaqlu huwa mauludun, amesema ni mauludu. Adhahir annahu yaqsidu annahu makhluq, dhahiri anakusudia ni makhluq, kwa maana mauludu ni makhluq, walaysa qadiman, si kitu qadiman, au annahu yuladu ma'a al-insan, kwamba hicho kitu kinazaliwa pamoja na mwanadamu mwenyewe. Hadha al-aqlu kama dhakarna la ya'lamu hakikatahu illa Allah, hii akili kama tulivyosema hakuna anayejua ukweli wake hasa isipokuwa ni Allah. Walidhalika, kwa ajili hiyo, idh taraba fihi ulamau al-kalami, wamejitahidi sana kuifanyia utafiti wanazuoni wa al-kalami, yani watu wa mantiki, walfalasifa, na watu wa falsafa, jitahidi sana kuifanyia utafiti akili. Walam yaslu ila natijatin, hawakufika kwenye tija, kwenye matokeo yake, fil akli, kuhusiana na akili, wakaganda. Lianna hadha laysa min ikhtisasihim, kwa sababu hii akili si katika mambo ambayo Allah amewapa kuyajua, si katika khususia yao. Lianna hadha laysa min ikhtisasihim, kwa sababu hii akili si katika mambo ambayo Allah ameyataka wayajue, si katika khususia yao. Kwa hiyo watajitahidi kuhangaika, lakini hawezi kufikia tija kwa sababu si katika khususia yao ambayo Allah ametaka wao wafahamu. Ibakia ni siri ya Allah tabaraka wa taala. Kama ni siri yake, wewe umeumbwa na Allah, basi hakutaka ujue, hutoijua. Ibakia vile vile kwamba ni siri. Ndugu zangu, inshallah taala tufike hapa leo, tuendelea tena darasa hii kesho kwa somo jingine, lakini wiki ijayo itakuwa ni somo hili siku ya kama leo inshallah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.